Kesho hata ukiwa peke yako unataka kwenda Msimbati unaweza ukaenda, hata mkiwa kikundi mnaweza mkaenda. Kwa hiyo tumefungua rasmi sasa kuanzia leo tarehe 28 mpaka tarehe 7 mpaka Novemba, wakati hawa wageni wetu wanaondoka, kutakuwa na tripu za kwenda kuwaona. Hii ni fahari yetu, hii ni kadari ambayo Mwenyezi Mungu, na ni baraka, ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi tu Wanamtwara, lakini ametupa sisi tu kijiji cha Ruvula kwenye kata ya Msimbati. Kwa hiyo ni neema, lakini wanasema mnyama huyu anapokuja huwa anaambatana baraka nyingi. Wanasema ukiona nyangumi ameshaanza kuja, ujue hasafiri peke yake, anakuja na samaki wengi. Kwa msimu wa samaki sasa utafunguka, kwa sababu mgeni huyu huwa anasindikizwa na viumbe wengine wengi, kwa sababu ni mpole na ana tabia nzuri, na wengi wanapenda kumzunguka kwa sababu hiyo. Nitoe rai kwa taasisi kuanzia kesho tarehe 29, watumishi walio chini yenu kuanzia bandari, TRA, wote wote wote, taasisi zote za umma na private, jambo hili la Nyangumi Festival ni la kwetu sisi. Kwa tutaanza, muanze kuwapa outing watumishi wenu, ili kesho na kesho kutwa wasije wakajutia ukafunga safari ya kutoka Kigoma kuja kumuona nyangumi wakati ulikuwa hapa kwa miaka zaidi, miaka mingi hujaweza kumuona. Mzee Kunda, mimi naungana na wewe, iwe jua iwe mvua, tutakwenda na usafiri tumeshajipanga na wamejipanga vizuri wataalamu. Kutakuwa na usafiri wa majini, maana yake tutaondokea bandari yetu ya kituo chetu cha pale Mikindani kwa boti ya kisasa, na ukiwa mle ndani utaendelea kuhudumiwa mpaka unafika Msimbati.
Wahi kuhiji Maka miaka kadhaa iliyopita, na siku nilipokuwa nikihiji, jirani yangu alikuwepo kijana mmoja aliyezaliwa katika mji wa Maka, ambaye wakati wa kuhiji akaniambia kwamba yeye amekuja kuhiji kwa ajili ya kumhijia baba yake. Nikamuuliza baba yake yuko wapi? Akaniambia amefariki. Akiwa na umri gani? Miaka 78. Nikamwambia kwa hiyo miaka yote 78 alikuwa anaishi Maka na hajawahi kuhiji. Akasema ni kwa sababu msimu wa hija huwa ndio kipindi cha biashara. Kwa hiyo kila mwaka alikuwa anasema nitahiji mwaka kesho, acha mwaka huu ni uzeuze kidogo. Mauti hayana subira, yakamchukua. Kwa hiyo amefariki akiwa amekaa Maka miaka 78 na hajawahi kuhiji. Niko hapa Mtwara toka mwaka jana, nilikuwa nasikia habari ya nyangumi na sifa zake, maelezo yanavutia, lakini kama ningehama leo, maana yake na mimi ni sawa na yule mzee ambaye amefikisha miaka 78 na hajahiji akiwa anaishi pale pale Maka. Hiyo mimi nimekataa. Safari hii iwe isiwe, lazima nikamuone nyangumi.
Katika kipindi hiki ambacho kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 kunakuwa na ujio wa nyangumi aina ya chongoe au wanaita humpback whales, kwa huku kwetu kusini wanaita sale sale. Hawa nyangumi wanakuja kutokea ncha ya kusini ya bahari ambako ya dunia ambako wanakoishi. Wanakuja katika maeneo yetu kwa kazi kubwa tatu. Ya kwanza kujamiana, ya pili kwa ajili ya kuzaana na kulea, ya tatu kulea watoto wao, kwa sababu mazingira yetu yana favor mazingira ya kwao kuweza kukidhi mahitaji yao hayo matatu ambayo nimeyazungumza. Kwa hiyo ndio maana leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzindua kuangalia nyangumi katika bahari yetu ya Mtwara kwa ajili ya watalii na jamii kwa ujumla.